Sasa ni taarifa zaidi. Mkutano wa viongozi wa ODM wa mrengo wa Linda Mwananchi mjini Narok ulisitishwa kwa muda baada ya maafisa wa usalama kudaiwa kuturusha vitoza machozi, hali ambayo ilisababisha taharuki miongoni mwa wananchi. Viongozi hao waliokuwa wamehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Covenant Ntulele kabla ya mkutano huo, walitumia fursa hiyo kuikosoa serikali kufuatia kile walichodai kwamba ni uongozi mbaya, kusisitiza haja pia ya uwazi katika uchaguzi ujao na kueleza msimamo wao kuhusu mvutano wa uongozi unaoendelea ndani ya chama cha ODM. Mwanahabari wetu Violet Auma anaripoti zaidi.
Hali ya taharuki ilitanda mjini Narok muda mfupi baada ya msafara wa viongozi wa Linda Mwananchi kudaiwa kurushiwa vitoza machozi, hali iliyowatawanya wenyeji waliohudhuria mkutano huo licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha na kusitishwa kwa muda. Kabla ya mkutano huo, viongozi hao walihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Covenant Ntulele ambako walisisitiza umuhimu wa siasa za amani na haja ya kulinda demokrasia nchini. Viongozi hao waliweka bayana msimamo wao kuhusu mwelekeo wa uongozi wa chama cha ODM, wakisisitiza umuhimu wa mkutano wa wajumbe wa kitaifa utakaotoa mwelekeo kuhusu mustakabali wa chama hicho.
Wale ambao tunashikilia msimamo wa baba, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi.
It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga.
Ili Mwenyezi Mungu a turn around your challenges, lazima ujiandikishe. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Niko kadi, uko kadi, tuko kadi. Na hiyo kadi ndiyo risasi ya mabadiliko.
ODM ambayo Sifuna ndio Secretary General na ndio ODM ya ukweli.
Mbali na masuala ya uongozi wa chama, pia walitoa wito wa kuwepo kwa uwazi katika mchakato wa uchaguzi mkuu ujao.
IEBC, huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027. We want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Huwezi kuingia saa hii Iran uende utuletee ati mtu ya kuchapisha ballot papers ametoka Iran, haiwezekani. We want technology from a reputable country.
Mkutano wa wajumbe wa kitaifa wa ODM unatarajiwa kufanyika Alhamisi wiki hii, huku viongozi wakisema kuwa masuala muhimu ya uongozi wa chama, mageuzi ya ndani na maandalizi ya uchaguzi yatakuwa sehemu ya ajenda kuu. Na huku mvutano ukiendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM, viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi wakisisitiza haja ya mageuzi ya ndani, mkutano wa Narok umeweka wazi kuwa siasa za chama hicho zinaendelea kuchukua mkondo mpya kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Violet Auma, KTN News.
Naam, tusalie katika taarifa kuhusiana na chama cha ODM. Chama